Sana mtazamaji wa Mapito Online TV. Bila shaka wewe una kila sababu za kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwani yeye ndiye ambaye anatupa pumzi, anatupa ujanja na tunapata kuzungumza na wewe. Leo niko na kina dada hapa ambao nimekuta mjadala mkubwa sana kuhusiana na uzazi wa Wema Sepetu. Nikaona jambo hili lisipite hivi hivi, nami nililete kwenu watazamaji wa Mapito Online TV ili tuweze kusikia maoni yao, wanasemaje kuhusiana na ujauzito wa Wema Sepetu. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Wema hakuwa na ujauzito isipokuwa alikuwa amevaa buleti lile lenye kuonyesha kama mjamzito. Lakini pia kuna wengine ambao wanasema wakati umefika, wakati wa Mungu unapofika hakuna binadamu ambaye anaweza kuzuia. Kwa hiyo nikaona nipate maoni yao. E bwana, mambo vipi?
Nani poa, mambo freshi.
Safi, mzima kabisa. E bwana, bila shaka wewe ni mdau mkubwa na mfuatiliaji wa vipindi vyangu, lakini pia wa social media.
Ya sana sana tu.
Sasa kuna uvumi ambao umekuwa ukienea kwamba Wema Sepetu hakuwa na ujauzito isipokuwa alikuwa akivaa buleti. Wewe unazungumziaje ile?
Yaani hilo nakata, yani napingana nalo, sio kweli kwamba alikuwa anavaa bullet. Yani hiyo ni mimba, yani ni mimba eh.
Sasa kwa ushahidi gani?
Kwa ushahidi gani? Kwa ushahidi huo huo Mwenyezi Mungu alioamua kuzilisha mbele ya watu, yani mbele ya macho ya watu.
Sasa kama ni mimba, kwa nini kwa miaka yote hiyo hakufanikiwa kupata ujauzito aje afanikiwe hivi karibuni?
Kwa miaka hiyo yote hakufanikiwa kupata ujauzito. Mwenyezi Mungu hakuwa na kusudi naye, yani hakuwa na kusudi kwa huo muda aliokuwa nao, amekuwa na kusudi kwa sasa hivi. Sio kwamba mtu eti amekaa miaka ndo aje apate mtoto sasa hivi, watu maneno yawe mengi, sui hivi sui kanunua mtoto kafanya. Zamani alikuwa wapi kununua mtoto? Toka zamani alikuwa na pesa, au sasa hivi pesa zimeongezeka za kununua mtoto? Sio kweli.
Pengine wakati ameona sasa umefika wahi kupata mtoto na mtoto apati, pengine ndo akaamua aweze kununua.
Hawezi, yani haiwezekani. Angekuwa ashanunua kitambo, kwa sababu tayari alikuwa ashajikatia tamaa ya kuwa na mtoto.
Hiyo kitambo, si pengine alikuwa anahisi huenda angefanikiwa kupata mtoto, lakini sasa anaona umri unakwenda.
Ni hapana, hawezi kununua mtoto sasa hivi, hilo sikubaliani nalo. Yani hawezi kununua mtoto sasa hivi, angekuwa ashanunua kule nyuma. Tena kipindi anapima, anafuatilia vipimo, anaambiwa hawezi kubeba mimba, angekuwa ashanunua mtoto. Kwa nini aje anunue sasa hivi?
Sasa unajua bwana, mambo mengi wengi wape na wengi wanasema mengi kuhusiana na hilo. Unafikiri kwa nini watu wanahisi kwamba huenda amenunua?
Wanahisi kwa wasiwasi wao, kwa kuto kumwamini mtu, eti mtu hawezi kubeba mimba kafanyije?
Wasiwasi wao.
Yeye ni mwanamke kama mwanamke yule ambaye kazaa, na yeye ni mwanamke kama yeye, yani mwanamke kama mimi niliyeingia leba nikaona uchungu wa mtoto, na yeye alitamani kuona uchungu wa mtoto ni nini. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaamua kufanya nini?
Ndio kumpa.
Kujidhihirisha, na lazima maneno yatokee, yani lazima maneno yaongeleke.
Okay. Lakini watu walioliona lile tumbo wanasema mbona kitovu hakionekani, lakini pia vile vile kwamba ule mstari wa katikati ya tumbo pia haukuwa ukionekana.
Ndiyo yule kabeba kwanza, alaonyesha, ameonyesha tumbo, yani ameonyesha kivipi? Tumbo lenyewe hajalionyesha.
Kwenye social media tumbo linaonekana.
Ehe, tumbo hajalionyesha, mimi sijaona tumbo kulionyesha. Sikiliza nikwambie kitu, kwenye haya maisha tusipende kuhukumu vitu ambavyo havipo. Yeye mwenyewe anajua, yeye na Mungu wake, sawa. Kama hilo tumbo ni la nini, ni la kwake au sio la kwake, lakini sisi tunajua kajifungua.
Aya, swali la mwisho la kizushi, unahisi ujauzito ni wa nani?
Wa nani? Wa nani? Whozu
Amesema yeye mwenyewe au wewe tu unahisi?
yeye mwenyewe ndo kasema, alafu pia si ndo mpenzi eh? Ndo kila kitu yani sasa hivi Whozu ndo baba wa familia, baba wa taifa.
Eh bana, nikushukuru sana. Niko na bidada mwingine hapa mbele yangu, naona anachezea simu, huenda naye ana mengi ya kusema kuhusiana na huu ujauzito wa Wema. Unajua bwana, maneno mtaani yanasemwa, na kama yanasemwa, sisi ni wajibu wetu kuwafikishia nyie watazamaji, ili muweze kujua mtaani huku kuna jambo gani ambalo limejili. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo fresh, mzima afya.
Mzima kabisa. Eh bwana, kuhusiana na hili tukio la Wema Sepetu kuwa ni mjamzito, wewe unalizungumziaje?
Mi naizungumzia kwa kweli, yani nina furaha kwa Mungu alivyomjalia yule binti, kahangaika sana. Yani mimi sina maneno mengi, ila Wema, yani wajifunze, Mungu humpa mtu hitaji analolitaka hata miaka 100, ila isipokuwa usiwe na nini, kukata tamaa. Wajifundishe kwenye maandiko, Sara alipata mtoto akiwa na miaka mingapi?
Kwa nini kwa Wema wamshangae? Eh? Haya, nakuja kwa huyu Rihanna kazaa watoto sasa hivi ana watoto watatu akiwa na umri gani? Rihanna na Wema nani mkubwa? Si Rihanna? Kwa nini wao hawajamshangaa na wanampongeza? Wamuache mdada wa watu, huu ni wakati wake, na tunamwombea Mungu mtoto atimize miezi 8 alete mwingine wapate kushangaa au maasidi.
Maneno acheni.
Kwa hiyo wale wanaume wengine wote ambao waliokuwa wakidate na Wema ambao hawakufanikiwa kumpa ujauzito, ili unalizungumziaje mpaka huyu wa sasa ndo aje awe na uwezo wa kumpa ujauzito?
Katika maisha Mungu ndiye anayepanga. Wajitathmini wao wenyewe kwamba wamedeti na wanaume wangapi ambao wametoka nao kwenye maisha yao, lakini ni mmoja tu alomtunuku na akamuoa. Na ndivyo ilivyo kwa Wema, katoka na wanaume kibao, lakini Mungu kamtunuku Whozu tu kumpa neema.
Bwana mimi
Yaani hapa hivi kwanza nataka kuuliza kitu. Kwani Wema ndo kashangaza Tanzania nzima, yani dunia nzima, wakati najua kuna wengine hadi sasa hivi wanaitwa, yani sasa hivi ndo ana mtoto, lakini ukimwangalia umri wake anaitwa bibi, ndo ana mtoto wa kwanza, anamuita mama, ndo kazaa sasa hivi. Usikuta hata mahospitali sasa hivi leo wapo ana miaka 50 ndo amepata mtoto wa kwanza. Kwa nini leo Wema yani astajabishe Tanzania dunia nzima? Kwa nini atishe, yani ashangaze? Mwacheni basi alee mtoto wa nini, yani mwacheni mtoto wa, yani mwacheni mwanamke mwenzenu alee mtoto vizuri. Mwishowe mtoto atakosa maziwa kwa sababu ya maneno yenu jamani. Hebu mpunguzieni maneno.
Bwana mtazamaji, bila shaka umeenjoy mitazamo ya kina dada tofauti kuhusiana na mtoto ambaye Wema Sepetu amejifungua. Bwana, mimi nitakufikishia mengine ambayo yatajiri huku mtaani na mtaani kwako kwa wakati mwingine sana. Mimi jina langu naitwa Abra Tuesday, lakini niwashukuru sana kwa kunitazama. Pia vile vile nikushukuru wewe kameramani wangu Professor Kevin ambaye umefanikisha ili kuweza kutokea. Bwana, siku nyingine, chao.